Kama masaa naona ni saa 6 na dakika 19, lakini iko sawa na Mungu wetu atatubariki. Praise God. Nataka kuongelelea mambo ya nitasema nini? Kulipa gharama. Ninaposema kulipa gharama, ninamaanisha nini? Kulipa gharama. Wale wanajua siuambia hao wengine. Kulipa gharama. Gai. Mwalimu wenu wa Kiswahili ni nani? Tampigia simu. Kutupa. Kulipa gharama. Reverend ako na anza 2 1. Kulipa gharama ni kufanya nini? Kujisacrifice, eh? Kujitoa. Nitasema nini? Kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile kitu yenyewe umejitolea kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama ule mtu ambaye ubeba mtungi hapa. Kuna wamama wanabeba mitungi hapa, wanatumia damu na nyama. Na imagine hawa mama hawakulangi kadizi kwa barabara wakichota maji. Hata hawamalizangi wanaingia hapo kwa stovu kukunywa chai. Lakini unaona ile kazi hawa mama wanafanyanga. Wanalipa gharama. Huenda kuna kitu katika maisha yao kitakumbukwa kwa sababu ya kulipa gharama fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamama huwa wanachota maji, wanaosha hapa tunalala. Hatuwezi, unaona kama saa hii muangalie. Saa hii mkikuja mtakuta hivyo. Kuna yule huwa mkienda na hajapigiwa simu na mtu. Anajitolea. Anabeba mtungi ya kwanza, anabeba mtungi ya pili, mtungi ya nne, mtungi ya sita, mtungi ya saba, karibu mtungi ya 10, hata ni 15. Kwa mgongo. Analipa gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia mtu umwambie, wewe unayechomokanga wakati wa neno, kuna mtu hapa analipa gharama. Lipa gharama. Haleluya. Nataka tuende katika kitabu cha 2 Samuel. Ninaposema mambo ya 2 Samuel, kuna kulipa gharama mahali pale. Na pia kuna laana iko hapo. Haleluya. Hapo katika kitabu cha 2 Samuel 24 kuna kulipa gharama mahali pale, kuna kutubu pale, na bado katika hiyo neno shetani bado ametumika, bado kuna vita na kuna kutubu, lakini tutachukua kulipa gharama. Ujumbe inaweza toka hapo ya kutubu, ujumbe inaweza toka hapo ya vita, kulingana na Roho wa Mungu vile ananifunulia, lakini tutachukua kulipa gharama. Nataka tuende kwa haraka na nitajisomea ndio niende haraka. Neno la Mungu linasema hivi, maana huyu ni Daudi, alienda kinyume na Mungu. Na hakuna kitu mbaya kama unapelekana na Mungu alafu then uamue with your own decision, unaamua ukiwa unaongozangwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akikuongoza alafu siku moja uamue ni wewe. Na mnaona siku ya Musa vile alifanya. Angeenda vile malaika alimwambia nitaenda mbele nisimame katika ile mwamba ugonge. Angeambia watu ule Mungu ambaye amewavukisha bahari ndiye sasa ataenda kuwapatia maji katika hii mwamba. Na ainue fimbo akitumia jina la Mungu vile alitumia pale fimbo kwa jina la Mungu. Lakini kwa mwamba aliinua akagonga na hasira hata kama malaika alikuwa mbele. Hiyo decision hiyo aliamua nayo, hiyo aliamua juu ya makelele ya watu, msukumo ikafanya agonge. Na already ilikuwanga imespokeniwa ama it was spoken ati nitaenda mbele na utagonga mwamba. But angengoja instruction. So akaingia katika temptations. Naye Daudi amekuwa akipelekana na Mungu. Na Daudi mnajua ni rafiki wa Mungu, yes, kuanzia pale akiwa mdogo. But kuna mambo mingi sana amekuwa akifanya akitubu na Mungu anamsamehea. Sasa hapa Daudi alienda kinyume na Mungu, na hapa ni roho ya shetani iliweza kumuingia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Daudi akienda kuhesabu watu wa Israeli na Yuda, na nataka tuende kwa haraka. Maandiko.
Inasema hivi. Ehe. Acha tukubaliane. Ehe, maandiko inasema hivi. Tena shetani akasimama juu ya Israeli. Na mtaangalia Kiswahili yako na yangu, Biblia ni zote ni sawa, lakini kwa yote tuende pamoja. Tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuhesabu wa Israeli. Kwa hivyo hapa sio Mungu aliongoza. Hasira ya Mungu ikiwaka juu yako utakuwa confused. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya mambo yako fogodhari. Na hapa ndipo Daudi amefanya sasa. Angeangoja hesabu itoke kwa Mungu. Sasa yeye ndiye anatoa kulingana na shetani juu anataka kujua. So mstari wa pili, basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kawahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao. Sasa makosa ile kubwa sana Daudi anafanya ni kutoa amri ya hesabu na sio Mungu amemtuma. Maana ukiwa umebarikiwa na Mungu vile Abrahamu aliambiwa toka uhesabu mchanga, huwezi hesabu ile namba Mungu amekupatia. Na ndiposa Mungu akikubariki na fedha, wacha kushindanga. Ukiona mtu anamwaga pesa kwa kitanda, anahesabu 1000, 2, 2, 3, zikifika 500, 5,000 anazimwaga tena makoizi tena, na bado huwe ni maskini bado. Maana mtu ambaye amebarikiwa zinakujanga, unaonanga unapigiwa simu, si withdraw, si utoatoe pesa kwa simu, maana tunajaribu kukutumia haziingii, maana ushabarikiwa. Hata utampigia simu, nasikia Faith, utapigia pasta simu umwambie nimekutumia 1000, kwambie ai, nimeona maybe nitafute. Ascroll, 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 maana namba ni nyingi zimetuma, maana amebarikiwa. Ukiwa umebarikiwa na Mungu hauwezi ukahesabu baraka. Na hapa sasa Daudi amekosea sana, na unisikilize vizuri, maana wakati wa neno ndio shetani anafanyanga kuingia watu ndio waweze kukosa kusikia ujumbe wa Mungu. Shetani akaingia kwa mawazo ya Daudi, akatumana wana wa Israeli wakahesabu. Utahesabu aje? Mungu ndiye amekubariki. Huyu jamaa amebarikiwa na kila kitu. Hata mnaona Solomon mtoto wake akikataa kuitisha utajiri, anaitisha hekima sasa, maana babake ako na kila kitu na hakuna, na amekufa akaacha. Sasa ndio unaona huyu jamaa anaitisha hekima. Sasa angalia Daudi makosa, anatumana watu waende wahesabiwe, which is very wrong. Number 3, naye Yoabu akasema, Bwana na awaongeze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo, lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu, si wote watumishi wa bwana wangu. Bwana basi bwana wangu analitaka neno hili, mbona awe sababu ya hatia kwa Israeli? Hapa ni Yoabu amekasirika, hata amechanganyikiwa. Yaani mfalme ama bwanangu, anasema bwanangu aje Daudi. Ni kama vile unaweza sema my president ananituma niende nikahesabu watu wa Meru wote, na huyu mtu amepewa Kenya yote. Sasa unaona Yoabu amekasirika, amekwazika, na anawaambia si hao watu wote ni wa Mungu, hao watu wote si ni Mungu amekupea. Yaani akakwazika, lakini pia akaenda akajua mfalme amekosea. So lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Kwa hiyo Yoabu akaenda zake, akapita kati ya Israeli wote, akafika Yerusalemu. Hapa Yoabu amekwazika, maana Daudi amemwambia enda uhesabu. Lakini kwa sababu kuna ile nguvu katika mfalme, ikawa Yoabu hana nguvu tena za kurudishia mfalme wake kumuuliza maswali. Ikawa sasa lazima atii. Namba 5, naye Yoabu akamtolea Bwana, akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu. Na hao wote wa Israeli walikuwa watu elfu mara elfu na mia elfu wenye kupita panga, na Wayuda watu 470,000 wenye kufuta panga. Yani watu walikuwa maelfu. Na wacha nikwambie, vile unaona huu jamaa anaenda kuhesabu, hata meki kuhesabu wote. Ilikuwa kibarua apande farasi, aende hesabu watu wa Mwea, aende hesabu watu wa Kitui, azunguke. Hiyo ni kazi kubwa sana huyo Yoabu alipewa na mfalme Daudi. So alikuwazika, maana watu wote utahesabu aje na wote?
Ni wa Mungu amekupatia. Namba 6, lakini Lawi na Benjamini hawakuhesabu miongoni mwao kwa sababu neno la mfalme limemchukiza Yoabu. Huyu jamaa Yoabu alihesabu watu wote, lakini akakataa kuhesabu watu wa Nairobi. Watu wa Nairobi Kawangware, huko kote, watu wa Thika, akasema hata wahesabu. Maana lile neno la Daudi limkwaza. Bwana Yesu asifiwe. Namba 7, neno hilo likawa mbaya machoni pa Mungu, kwa hiyo akawapiga Waisraeli. Mungu akakasirika. Yoabu amekasirika na Mungu hata ndiye amekasirika kabisa, maana Daudi anafanya kinyume na Mungu, sio Mungu amemtuma, ni mawazo. Kama vile mawazo ya Musa iliharibika juu ya hasira. Praise God. Juu ya hasira akaenda kinyume. Naye huyu Daudi ameenda kinyume. Angalau angeambiwa na Mungu, Daudi, hey, amuka uende uhesabu watu. Na sasa Mungu pia atauliza hesabu aje nani yake. Na ndio unaona anaongea na Abrahamu, anamwambia enda ukahesabu mchanga, enda hesabu ile nyota. Naye Abrahamu anamwambia mimi sijui kuhesabu, maana ni nyingi. Maana Mungu anajua mchanga kama vile anajua nywele zako zinatoshana aje, ni ngapi. Ukiambiwa uingie kwa kichwa cha mtoa uanze kuhesabu nywele moja mbili, utamaliza lini? Hata utakuta macho yako inamwaga machozi tu. Utakuta ni kama unashika tuwili, ni kama ulishikanisha tutano. Hawezi hesabu. Kuna vitu za Mungu by the way watu wachange kuingilia. Eneo ya Mungu achaneni nayo. Kama Mungu amekubariki. Na ndiposa unaona wale wamama wamezaa watoto wengi, wakienda kuulizwa maswali mingi hata wanakataanga kuhesabu wengine. Si ni ukweli? Hata wengine wakipewa miaka mingi wanakataa. Ati amekufa akiwa na miaka 90. Na sasa alikuwa na 120. Hiyo ingine mnaficha kwa nini? Na ni Mungu alimpatia. Ati ndio ile namba inatajwa, at least hiyo familia isionekane kama laana. Ati Florence alikufa na miaka 180. Na ni uongo. Wanafupisha miaka ya mtu. Hesabu ya Mungu muachane nayo. Achana nayo. Kama Kimeru achana nayo. Bwana asifiwe. Huwezi ingilia kazi ya Mungu. Mungu akikubariki na biashara, wacha watu wakuhesabiange ikiwezekana. Wacha zihesabiwe hizo gari ni za ndugu, ni za dada Esther. Ako na zingine za neno shato. Ako na inaitangwa damani zake. Sasa hazitaitwa damani, zitaitwa Esther Emmanuel na huko. Haleluya. Hata wacha hivyo. Unaona vinyozi zimepanga laini pale nini? Ni za huyo mchungaji. Ni za huyo mwinjilisti. Haka kijana kadogo hivi. Hizo ng'ombe zote. Hiyo huyo huko kote ni kwake. Hata wanashindwa kuhesabu maana au umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 8, naye Daudi akamwambia Mungu, nimekosa sana. Na nimekwambia hii neno liko mpaka na kutubu. Kuna kukosa. Shetani amenena somewhere hapo kwa mawazo ya Daudi. Na tunaona mtu akitoa oda ambayo iko kinyume na Mungu. Na kuna kukasirika pale. Nao hapa sasa Daudi ni kuomba msamaha. Naye Daudi akamwambia Mungu, nimekosa sana kwa kuwa nimelifanya jambo hili, lakini sasa uondolee mbali na kusihi uovu wa mtumwa wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Daudi amerealize amekosea. Maana ikiwa unatembeaga na Mungu utasikia kuna mahali umekosea. Wale wanaongozwa na Roho Mtakatifu, Bwana asifiwe. Kuna mahali utasikia hata ukidanganya mtu utasikia na kweli nimekosea. Wacha tu nimwambie ukweli. Inakuanga sasa umejirudia nomo, umerudi nomo. Maana ulikuwa akili yako ilikuwa imeatakiwa na shetani. For example, tutumie kama dada yetu Pauline. Pauline, uko na pesa ngapi za kanisa? Aseme niko na 1 million. Na kumbe hata ni zaidi. Nani, unasikia ukiwa na roho wa Mungu utasikia ai hapana ni kama nime. Hapana, hapana, nirudie hesabu.
Akwambia hivyo ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo Daudi realize makosa yake, akaomba msamaha, akaambia Mungu, nimekukosea, nimekosa. Naye Bwana akanena na Gadi mwonaji wake Daudi akisema. Gadi naye alikuwa nabii, alikuwa anatumiwa kama vile mlikuwa mnaona Simon, sorry, sio Simon, Samueli akitumika kama nabii kwa Daudi, kwa Sauli, si ni kweli? Naye Gadi pia alikuwa nabii wa Mungu, akamtuma kwa Daudi, alimtuma. Maana Mungu sasa hapa mpaka sasa apitie njia ingine ili aongee na Daudi. Maana Daudi amekosea Mungu kwingi na kwingine pia anatubu na anakuwa rafiki wa Mungu, lakini unajua kama mwanadamu utaslide tu, utateleza. Na ndio unaona akamwambia nenda, mstari wa 10, nenda ukanene na Daudi ukisema, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya, ujichagulie moja nikutendee hilo. Hebu nisikize kanisa. Hakuna kitu kuu hatari kama Mungu kutumana. Na nilikuambia neno la Mungu halitokangi tu hivyo bure, huwa linaenda linatimiza. Na umuelewe hivyo, kuenda na kutimiza linamaanishaje? Hata kama ametumana, enda umwambie atakufa. Enda uambie Hezekia atakufa. Hata kama Hezekia ameangalia ukutani, alipewa tu miaka kidogo, 15 years. 15 years ni kumaanisha aje? Atakaa miaka ingine 15 lakini bado. Kwa nini Henok hakukufa? Juu ya ile connection na yeye na Mungu ilikuwa. Elijah kwa nini hakukufa? Kwa sababu ya ile connection alikuwa nayo na Mungu. Sasa Gadi ametumwa aende amwambie maneno matatu, na hakuna kitu mbaya kama Mungu kutumana. Sasa hebu niambie, mtu amebisha kwako Pauline, mimi ni nabii so and so and so, na umeambiwa na Mungu iko mambo matatu na uchague, na ni lazima unipe jibu nirudishe. Hatari kubwa sana, hatari kubwa. Kuna mtu jana nilimwambia, wewe tinda ongethetie tu mathimo-inĩ we ng'ethia tu, ng'ethia tu, hizi vitu zimekuja. Woo, woo. Nakwambia kuna watu watalia, watalia. Kamnaso, nilikuwa naambia leo kuna kamnaso kamekuja na kamebeba watu, kamebeba watu akili, kanafuta roho wa Mungu yote, kana kuingiza vitu za ulimwengu. Sitafafanua. Jana kuna mtu nilikemea na siwa hapa, ako mbali sana. Wezi nipigianga simu saa zote ni ndoto mbaya. Maana washirika wangu hawaotangi ndoto mbaya. Juu Kenya wewe unakaa nayo ni vitu mbovu mbovu. Lazima ufungulie mlango shetani aingie, na wewe ndio ulifungua. Sasa nikuulize Pastor Pauline, juu mission sasa utaanza kutembea. Utakuwa unatoka hapo unaenda kung'ang'ana na chura za mtu kwa nyumba ya kitanda, chini ya kitanda, ukitoa na ni unatoa, ukishafika pale unaambia ameenda rudini. Tena zikimuumauma unaitwa. Haiwezekani. Nikamwambia injili ya raundi hii haipembelezewi watu. Kwa nini pastor? Ni waende hapa hapa kunaitwa aje? Hapa Mende kwa hii iko hapa inakaribia, sitaki kuitaja tena. General Cargo. Hata saa hii kuna mtu amepelekwa huko. Angalia mtu anauza majeneza hapo, leo amepata customer. Tuachane na mchezo nyinyi. Tuache kuona kuvaa tu nguo na kukula ugali na tusukuma pale na kukunywa chai ya majani na kahawa na nini, tumefika ne maheni. Bado tuko mbali. Tuko mbali. Nilikuja kugundua watu waje, watu sijui watafanywa nini. Hata pale Meru niliacha nimewaambia hivyo. Nyinyi zoeni wachungaji tu wanarusha matangali huko, mnaona tu ni matangali wamevaa. Wewe unaona tu mchungaji hajaoga uso na anakuhubiria. Iko siku itafika. Utamtafuta huyo pastor. Na nikakwambia utangoja ile siku mbaya. Iko siku hata saa hii kuna mtu anauliza pastor atatoka wapi aniwekelee mikono. Wako Esther mamekuo. Wako. Na ndio uone wale watu, kuna mtu alikuwa naombea kwa na H. pylori imemkamata. Unaangalia yule mtu mpaka unashindwa Jesus. Hiyo ugonjwa imemsukuma.
Unaangalia hivi unaona mwanaume anakaa kama uchungu. Hapo ni pale sasa wamama wale wanaendanga maternity ndio wanajua kuabudu ni nini wakifika pale. Hapo ndipo wanakumbuka. Unakumbuka Yesu wakati uko kwa uchungu, ukitubu dhambi na makosa. Sijui kama hiyo Yesu anaichukuanga. I don't know. Wamama, Bwana asifiwe. Si ulimwabudu Mungu sana pale. Juu uliona kifo na macho. Si ati ni nini? Ni wewe umejiletea, ni umeingia huko na umeiona. Na daktari anakuambia kisu ndio hii, jikakamue haraka haraka ama tupite zaidi ile ingine. Unaanza kusema Yesu raba raba raba. Unajaribu kutoa ndimi hazitoki. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusiabudu Mungu wakati wa uchungu. Ati mnajua huu mgonjwa wenu. Muombe Mungu sana juu. Pale sasa ni dawa apigane na hiyo haiweze ama imuweze. Imagine mchungaji, I mean daktari anakupea hiyo message. Daktari, huyu mtu wetu atakuwa sawa. Muombe Mungu sana. Either I win hiyo dawa ama I win. Ha! Watu wanakaanga. Oi Mungu, kumbuka. Oh, kumbuka. Natubu dhambi za ancestors zote. Roho inaitanishwa na hiyo jina huyo kama sana. Unaombea ule mtu. Maana unajua huyo mtu akikufa na pale ni tajiri mkubwa, sisi tumeisha. Ukijua anakufa na pin na M-Pesa yake imejaa pesa, utamuombea? Utamuombea. Maana mahali yako anaulizwa kama upini yako. Sasa mnang'ang'ana na ile uhai isiende naende na pini. Bwana asifiwe. Tunamkumbuka Yesu wakati wa uhatari. Ati huyu mzee si ataenda na atatuambia title ziko wapi? Unamwambia mzee tika uthie. Sio sai baba naomba. Na huyo mzee alikuwa anakunywa, anatusi watu wote kijiji, maumbwa nyinyi. Nyinyi wote Yesu wa nini? Sasa unamuitia Yesu sasa hatamsikia. Ndio nakwambia watamtafuta Yesu saa hiyo. Watatafuta hata wachungaji wamkose. Si ni kweli pastor? Wanaitaka ukijua huyo mkoro anaenda na uliangalia M-Pesa yake inasoma 17 point something million. Na ndiye anatamborokia macho na mwambia madhe sio saa hii. Ukarogwa. Kaa hivi. Mkipigianga mchungaji simu, Pastor Simon, omba hiyo ombi yote. Omba ombi yote. Pastor hata sasa hiyo ndio Mungu atakuwa amemletea wageni, amepikiwa pilau. Hiyo siku ndio sasa mchungaji. Tuseme porini ndiye ameshampakulia kuku. Sasa hata hana ile neema ya maombi. Atakuwa anasema, ati unasema nini? Sasa hiyo wewe ni kulia unalia. Alafu network ikate. Mchungaji ameze nyama. Maana alikuhubiria ile wakati hakusikia. Network utamtafuta na hii. Roho wa Mungu anakatanisha pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nakwambia maana kuna mbingu. One day, one time tutaenda. Na mimi ninang'ang'ania hiyo. Nisije saa zote kwa hii madhabahu nachukuliwa na hizi kamera zote, alafu shetani aniambie hebu tu jiangalie vile uko na ubiri tukuchome vizuri. Hapana. Nataka nikifika huko niambiwe ulivaa nguo ya black na dot dot. Leo hii tunakuvalisha nguo mzuri. Ingia mtoto wangu.
Amen.
Bwana asifiwe. Si ati nichomeke pale na kuni, halafu shetani pale anachemsha chuma na ananiambia niingie ndani, nikitokea saidi ile ingine bado ananidunga kitu. Ah, kuna kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Wachani tuwaambiange na nyinyi mchukuange ni story tu. Wewe unaanga tu ni story. Wewe unaanga tu ni story. Juu watu wengi wao wanaokoka wakienda mazishi. Wakishaona mwili wa mtu inateremka, anaanza kujiona, oh my God, hata mimi nitateremka, Mungu naomba. Anaokoka hiyo saa. Wakati wa gari za kurudi, akirudi anarudi no.
Hata wengine wanatokanga mazishi wanapitia kwa vilabu wakikunywa. Ni ukweli ama ni uongo? Lakini hiyo siku mtu alikuwa anateremshwa pale, alilia akiwa amevaa macho nne za black, asionekane macho ya red. Haleluya. Kuna huzuni katika ulimwengu huu ukikaa bila Yesu. Bwana asifiwe. Sasa Daudi anaambiwa chague maneno matatu. Nisikilize na usikie vizuri. Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo. Anaambiwa achague three things zile Mungu amemwambia. Number one, Mungu akamwambia either ukae miaka 3 ukae njaa, au miezi 3 kuangamia mbele ya adui zako, ukipatwa na upanga wa watesi wako, au siku 3 upanga wa Bwana, yaani tauni katika nchi. Hebu angalia hatari hapa. Mungu ameshatoa oda moja, achague mambo matatu. Hebu angalia hii, na ni ngumu, sijui wewe ungechagua gani. Ukae miaka 3 njaa, na unakati unasikia kuna njaa, ujua hakuna maji. Hakuna maji. Miaka 3 ukae njaa, uchague. Na Daudi sichezi na wewe, ni uchague. Uchague either ukae miaka 3. Ikiwa sasa hapa mwaka mmoja ikikaa bila kunyesha, si tutaanza kukula kathirikali kale kanafanana na hii kitu. Watu watakunywa maji mbovu. Mitungi itapangwa kutoka hapa hadi Kiandutu, na wengine watakufia kwa laini. Njaa. Na especially imetokana na Mungu mwenyewe. Ashikilie mawingu aseme mawingu 1 wa Max unyeshe mwaka wa 5. Tutaikuwa hai. Akaambiwa number 1, uchague njaa ya miaka 3. Nisikize vizuri. Na Daudi sichezi na wewe, nataka unirudishie majibu. Number 2, miezi 3, 3 months. Hebu angalia hapo. Ama uchague miezi 3 upigwe na maadui wako. Sasa kama ni Saimo, kama ulininyima bao, ninakuja na jiwe. Kuna wapanga, kuna wa kijiti cha moto, kuna wakachuma kuongelea pole pole, kuna mtu akana makazi anataka kukata pole pole. Sasa ni uchague upigwe na njaa miaka 3 ama upigwe na watesi wako miezi 3. Na tunaposema miezi 3, Mungu anaposema miezi 3, hakuna mahali unapumzika ati usiku umelala. Ikiwa wewe ndoto inakufanya unaamuka ukitustuka stuka, what about watu wakikuvamia? Ikiwa usiku unasikianga mlango unaanza kuna mtu nje, no osio, ama usikie footstep tu, ama usikie panga na hapo nje kru kru. Esther, ukiwa unaenda ushago alafu uone jamaa ametoka mbele na panga na amefanya hivi, si utarudi? Si utarudi kusema ukweli? Ama tu anjakugusa anakuonyeshea hivi, hiyo panga anaifanya hivi, anakuambia kuja hivyo, unakuja tukutane, utakubali? Utaangusha mikate chini, biskuiti huko nini, unaachilia na Esther kagoro ndeithia. Ni either achague hiyo ya 3 months, hiyo ingine nayo ni siku 3, na Mungu huwa anadilu na namba 3 ya kukamilisha kile anataka. Namba 3 ni namba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa namba 3, uchague vita yangu mimi Mungu nikugonge. Ushika laini vile Reverend anatuambia. Sasa msiendelee hapo mbele kidogo. Ikiwa ni wewe ungechagua gani, Faith? Unauliza na una Biblia. Agnes, Mutua, wacha niulize hawa juu hapo mbeleni hawajui alichaguaje. Mutua, ungechagua vita gani? Hiyo ni moja. Agnes, ungechagua gani? Mutua, ungechagua gani? Na anasema anakuja na siku 3, utamuongojea? Haya. Daudi akasema, akatumana. Sio mimi nitawaambia, nataka msikie Miaka 3 ya njaa au miezi 3 kuangamia mbele ya adui zako, ukipatwa na upanga wa watesi wako, au siku 3 upanga wa Bwana, yaani tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiharibu kati ya mipaka yote ya Israeli. Haya basi, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma? Ni gani anamwambia hivyo? Fanya haraka uniambie. Hapa ndipo namba 13. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Hebu angalia watu wa Mungu vile wanasikianga. Mteule wa Mungu akitereza tu na realize amekosea, anaendanga mbele za Bwana haraka sana kutubu. Na ndiposa mimi nimejifundisha, ukitubu ninakuombea msamaha, maana kuna yule ambaye ameangalia roho yako. Mimi siwezi nikakubadilisha, lakini Mungu ako na uwezo wa kukubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kaa hapa nikajiona mimi ni mzuri sana. Mungu hata Yesu akiwa hapa alisema hakuna mzuri. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa na nianguke katika mikono ya Bwana, katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Very good. Hata kama amechagua mkono wa Mungu, anguka mkononi mwa Mungu, alijua tu Mungu ni wa huruma nyingi. Kama vile Mungu anakutazama anga tu Esther, unadanganya tu na anakuangalia, anakupatia warning. Mungu ako na neema kubwa. Akamwambia wacha nianguke tu katika mikono ya Mungu, maana najua nikianguka mikononi mwa Mungu, Mungu wetu ni wa neema kubwa, anaweza akanihurumia juu nikiomba msamaha atanisikia haraka. Lakini nikiomba adui yangu mutoa, nimwambie na kuomba unisamehe, hata usamehewe na nani? Hebu niambie, mwizi wakati anaomba msamaha, si wanamalizanga huyo mtu tu? Sasa hiyo ndio ninakwambia, ukipeana kwa mikono ya wanadamu, hata ujaribu kuambia niko na mke, hata ako hosi, atakwambia akibaki tutamshughulikia. Ni ukweli? Unajaribu kuambia hata sijui anaua wangu tu, juu watu hawana huruma. Watu hawana hiyo huruma. Si ni ukweli? Nebu angalia uone watu hawana huruma. Ni wangapi wameenda wakabeba loan, wakalemewa, na ni kweli wamelemewa. Maybe mtu alibeba loan ili atoe mtu wao hosi, kwa bahati mbaya yule mtu akafa, wakabaki bila pesa. Watu wa loan hawataki kujua, wanakuja wanaanza kufagia, hawana. Unajaribu kuambia woi, hata si, hawana. Wanashikwa mpaka na mtoto, unaambiwa acha kuwa mama yangu, wanamkata shingo. Mliona pale Ethiopia vile kulifanyika, mnaona kule Nigeria vile kunafanyika. Wale wako na simu mnaona watu wanauawa tu. Hata ukiambia ule mtu acha tu kuni wapi, ashakata kichwa. Wanachinja watu kama kuku, hawana huruma. But our God ako na hiyo huruma, na ndiposa Daudi akasema wacha nianguke mikononi mwa Mungu, maana rehema zake ni nyingi. Bwana Yesu sifiwe. Na hapo hapo alipotumana, kuna malaika alianza kazi hapo hapo, akaanza kuwapiga na upanga, ni kukatakata. Bwana Yesu sifiwe. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni, nao wakaanguka kwa Israeli watu 70,000. Namba 14. Naye Mungu akatuma malaika aende Yerusalemu ili auangushe. Naye alipokuwa tayari kuangamiza, Bwana akatazama akagaidi katika mabaya, akamwambia malaika aya aharibuye, basi yatosha, basi uregeshe mkono wako. Naye malaika wa Bwana akasimama karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi akainua macho yake akamuona huyo malaika wa Bwana amesimama kati ya nchi na mbingu, naye alikuwa na upanga wazi mkononi umenyoshwa juu ya Yerusalemu. Ndipo Daudi na wazee wakaanguka kifurifuri, nao wamevaa nguo za magunia. Daudi akamwambia Mungu, je, si mimi niliyeamuru watu wahesabiwe? Naam, mimi ndimi niliyekosa na kufanya yaliyo maovu sana, lakini kando ya hawa wamefanya nini? Mkono wako na kusihi, E Bwana Mungu wangu, na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu, wala si juu ya watu wangu, watu wako, hata wao wapigwe. Huruma za Mungu. Mungu anasikia kilio cha wateule wake, ndivyo neno linasema. Hata kama Daudi alikuwa Na kwa kweli number 1 ametii, maana hakunyamazia Gadi. Alipoambiwa chagua mambo matatu hakunyamaza. Alimwambia mrudishie tu, mwambie hivi, nimechagua tu yeye anipige. Mungu akaangalia. Hebu angalia Abrahamu ameambiwa niletea mtoto wako Isaka nimuue. Anampeleka tu. Isaka kanafungwa tu. Akienda kuinua kisu anamwambia Abrahamu, usiguze mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Asiguze mtoto wako. Achana na mtoto atembee kwa baba. Ni kiwango yake. Bwana asifiwe. Hebu angalia huruma za Mungu vile ni nyingi. Daudi akaenda mbele za Bwana akiwa amevaa magunia. Na munaona Yona aliyemezwa na samaki vile alifanya. Aliambiwa enda uambie wale watu nitawaua. Walivaa magunia. Bwana Yesu asifiwe. Walivaa magunia. Na mniangalie, kuna ibada ingine pande hii na itawabeba. Bwana asifiwe. Ndio hiyo. Wakavaa magunia mpaka tupusi tukavaa gunia. Ni kule kule Nineva. Sasa unaona ukinyenyekea mbele za Mungu, Mungu anasikia. Na ndio unaona Daudi alifanya, akavaa magunia. Yaani kumaanisha aje? Alitoa nguo zake za kiufalme akaambia Mungu, you are more great than the way I am. Niko mkubwa. Niko mkubwa. Akatoa viatu sharpshooter. Akasema mimi Mungu ninavua viatu vyangu, ninavua nguo zangu, nitembee hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nitatembea hivyo. Mungu wangu nihurumie. Mungu wetu ni wa huruma nyingi, na hakuna kitu kizuri kama kuenda mbele za Bwana kwa machozi. Wale ambao huwa wanatubu kwa machozi, Mungu anasikia. Lakini sio kuomba hivi, wewe Mungu si unajua tu, unaweza tu ukanisamea, kwani iko nini? Si unasamea wengine? Hakuna. Mwambie Mungu nimekosa. Sasa umeharibu sura. Unamwambia nimekosa, unararua mavazi, unafanya hivi. Lakini usivunje simu. Na hasira zingine naona ziko na watu. Unavunja simu juu ya mtu. Eli ianguke katika ile kuinua mikono ukimwambia Bwana atakupatia ingine kubwa. Ikiwa imeanguka ikavunjika, ukitubu mbele za Bwana atakupatia ingine. Huenda hiyo ndio imekuweka katika temptations. Praise God. Wakalala chini kifundifundi, wakaomba msamaha kwa Mungu, na Daudi akaambia Mungu, mimi ndimi nilifanya makosa ya kuenda kuhesabu, uniadhibu mimi, wachana na watu wale wengine hawana kosa lolote. Mungu naye ni wa neema. Malaika akiwa amenyosha upanga amalizane na wale wengine, Mungu akamwambia malaika muuaji, tafadhali simamishie hapo, usifanye hiyo kazi tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana onda nzuri kutoka kwa Mungu, akisema enough is enough. Ni hivyo, na hivyo ndivyo tunataka kanisa hii. Mungu akisema ni wakati wa jina yetu kukumbukwa, tunakumbukwa vizuri vizuri, na ni vibaya sana kusahaulika. Bwana asifiwe. Ndiposa tunapelekwa kila wakati mbele za Bwana tumtukuze, angalau aone mikono yetu tukimwabudu, tukimtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tuone Daudi alifanya nini. Kuna mambo mazuri. Kuna jambo mzuri Daudi alifanya. Kando na kuvaa magunia, kuna kitu alifanya, na hapa ndipo nakuambia kulipa gharama sasa. Bwana asifiwe. Ujumbe wetu iko hapo. Nikiwataka sasa ushike kulipa gharama kuna nini? Na tunaona hapa kuna madhabahu Daudi alienda kutengenezea Mungu. Na hii madhabahu inatoka wapi? Kuinulia Mungu madhabahu. Kuinulia Mungu yani kando hata Mungu alimwambia nimekusamehea. Daudi alifanya nini? Tunaona Noa akifanya jambo, angalau Mungu akiwa mbinguni arespond, aongee. Si ni ukweli? Aongee. Na hapa sasa tunaona namba 18. Ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba amwambie Daudi ya kuwa Daudi akwee akamuinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Sasa hapa Mungu ametuma Hapa malaika wa Bwana ameamuru Gadi aende ambie Daudi, ni sawa umeomba msamaha, basi enda ukamuinulie Bwana madhabahu, enda ukamtolee Bwana sacrifice, enda ukamtolee Bwana sadaka, maana Mungu anataka sadaka. Na maandiko inasema aje? Akaenda kule kwa Arauna, Arauna Myebusi. Arauna alikuwa mtu tajiri, alikuwa mtu alikuwa na mali na mashamba, lakini sasa ameambiwa aende katika hiyo kiwanja ambapo Arauna huwa anapiga ngano zake, aende amtengenezee Mungu madhabahu pale. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi alilolinena kwa jina la Bwana. Arauna alipogeuka na kumuona yule malaika, hebu angalia, Arauna hana kope kama mfalme wake. Ni kama sasa Simon, hauna kope kuwa president anakuja pande ya pale kwenu na anakuja utafanya nini? Si kuna staili yenye utasimama kupokea mfalme. Na hivyo ndivyo sasa Arauna amefanya. Mungu ashamtuma, enda huko kwa Arauna, uende ukamtolee sadaka hapo. Na hapa Arauna akiwa hapa kwa ubali akaona Daudi. Maandiko yanasema Arauna alipogeuka na kumuona yule malaika, ndipo yeye na wanawake waliokuwa pamoja naye wakajificha. Naye Arauna alikuwa akipura ngano. Sasa hapa malaika ameshatangulia Arauna, ameshatangulia Daudi. Na Arauna akafunguka macho akaona malaika. Kumaanisha ukiona malaika kwangu kuna jambo, aidha ujumbe ama kumeendaje. Sasa ukarauka upate malaika amekalia sitting hapo, si utakuwa na maswali mingi? Nakufa leo, nabarikiwa leo, ama kuna nini? Ama mbingu inasemaje? Na utangoja usikie. Pia kuna hofu na kuna kustuka, na ndiposa utastuka umelala kifudifudi, maana haujui Mungu anatakaje. Sasa ikifika pasa malaika ameingia sitting, ile ukubwa yako kwa hiyo nyumba inaenda yote chini. Utalala chini, utasukia hata viatu ulitoa, na hata uso umefunika juu juu, kama atakukata hata sasa utalala kama anakata wewe, aanzie na hapo nyuma akipita kichwa sasa. Jua kuna yani umesarenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Arauna alifanya hivyo. Arauna alipogeuka hivi akamwona yule malaika. Malaika na ako na sword, utakosa kuogopa kweli? Najua ni ile upanga na inamwaga damu, ameua. Akaona yule malaika, ndipo yeye na wanawe vijana wa Arauna wakajificha. Bwana asifiwe. Maana ndipo yeye na wanawe wanne waliokuwa pamoja naye wakajificha. Naye Arauna alikuwa akipura ngano. Basi Daudi alipokuwa akimjia Arauna, Arauna akatazama akamwona Daudi, akatoka katika kile kiwanja akamsujudia Daudi kifulifuli hata nchi. Arauna aliona malaika na upanga, wakajificha. Kidogo kidogo akaona kumbe alikuwa anaongoza Daudi. Alipoona mfalme amekuja, Arauna akaanguka kifudifudi akamsujudu. Haleluya. I mean, akamuinamia kama mfalme, vile mnasemanga mnainamianga Mr. President. Ndipo Daudi akamwambia Arauna, unipe mahali pa kiwanja hiki ili kwamba nimjengee Bwana madhabahu hapa, kwa thamani yake kamili utanipa, ili kwamba tauni izuiliwe katika watu. Yaani anamwambia utanipatia hapa. Unaona hapa unatengenezeanga unga yako. Hapa unagongeanga ngano yako. Hapa unatandikanga, nipatie mahali pale. Nimtolee Mungu sacrifice. Angalau ahurumie watu wa nchi yangu. Ahurumie watu, tumeangamia sana. Na ni lazima nimtolee Mungu sacrifice. Arauna atakataa ama atakubali? Bwana Yesu asifiwe. Namba 23, Arauna akamwambia Daudi, ujitwalie na bwana wangu. Na hapa ndipo message kubwa iko, usikize hapa. Arauna akamwambia Daudi, ujitwalie na bwana wangu mfalme na afanyaye yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe kwa sadaka za kuteketezwa na vyombo vya kufulia kwa kuni na ngano kwa sadaka ya unga, nazitoa zote nazitoa. Mfalme Daudi akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitazinunua kwa thamani yake kamili, kwani Sitamtalia Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka ya kuteketezwa isiyokuwa na gharama. Hebu angalia Arauna, maana ameona mfalme. Na tumekuwa tunakuanga hivyo. For example, bishop ameingia hapa, tutajikuta tumegharamika, si ni kweli? Unaendea soda, maybe hata ni kukopa umekopa, maana yani juu ya ile heshima, si ni ukweli? Sasa hapa Arauna ameambiwa na Daudi, nipatie hiki kiwanja chako, nataka kumtengenezea Mungu madhabahu, nataka kumtolea Mungu sacrifice, na pia ninataka hata ng'ombe, na ninataka hata ngano nimtolee Mungu katika hii. Arauna naye ni nani? Akamwambia, ziko, chukua ng'ombe zile unataka, ngano yenye utataka, hata hii miti yenye tunagonga nayo ngano, hata tutakupatia ikuwe kama kuni, free of charge. Hebu angalia, free. Kama ni wewe ungechukua, na usitazame ya Daudi. Unakimbia pale kwa Esther. Ninasikia tu nisimame kwa mbele. Nataka sasa mnisikize hapa. Wale wamelala mnisikie. Unakimbia kwa Agnes, unamwambia Agnes, naomba tu unipatie aki, nilipledge shilingi 1000 na muda umefika na sina. Agnes, nipatie shilingi 1000 tafadhali. Agnes anakuambia hata niko na mingi, chukua zenye utataka. Usichukue hivyo. Hata kama atakupatia umurudishie, ndio umbarikiwe. Usiende kutoa juu amekupea free. Umeenda ukakopa, mlipe, iwe yako. Si ni ukweli? Mnanielewa? Sasa hapa ndipo niko gharama. Jifundishe kulipa gharama. Si ni ukweli? Ujifundishe kulipa gharama. Hata kama for example kuna ujenzi hapa na umepledge, for example umepledge mabati 5. Niko kwa ujumbe wa Jumapili, niko hapo. Alafu muda ndio huo. Wacha kuenda kupewa ati nilipledge mabati 10. Unaambiwa juu ni rafiki yako, anakuambia si uchukue yenye unataka. Ukichukua yenye unataka na hujamlipa, alafu kuja utoe, ujue baraka zitaenda kwa ule. Munisikize vizuri. Ninakufundisha leo. Lipa hiyo mabati. Hata kama utakuja uitoe, pesa yenye utapata harakisha uende ulipe. Usimtolee Mungu vitu za deni ama za kuombaomba za free, haujazilipia gharama. Na ndio unaonanga mwizi akiingia kwa nyumba aimbe ama ukiona mtu for example umepewa, acha tu nisitumie mwizi, nitumie tu wewe. Umepewa shilingi 500, 1000. Unakuta mtu, kila mtu hata mlevi nipe ya chupa. Mwambie 100 tu shika. Mwingine hivyo. Unazitumia hivyo, mwisho unakuta hauna. Juu haujaigharamikia hata haikuumi. Lakini mtu mwenye amelima shamba anageuka saidia, anaangalia, nimechoka, nipe maji kidogo, analima. Wakati wa mshahara wake apewe ile 1000, akienda kwa duka anajua kuhesabu, anaifanyia hesabu. Mnisikize vizuri, anaihesabia vizuri, hata itumia hivyo, hata enda kununua hiyo 1000 yote nyama, ataigawanyisha 200 nilipe Pauline deni yake ya sukuma zake nilibeba, niko na 100 ya Alex. Uwe mwaminifu kwa hiyo 1000. Kabla ya hiyo 1000 uwe mwaminifu, toa 10%. Hiyo ingine gawia vile unagawia, na Mungu atakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Daudi anaambia Arauna, unaniambia nichukue tu for free. Kwa nini? Mimi sitachukua for free, nitailipa. Nitalipa hizo ng'ombe, nitalipa hiyo mali unanipatia, hata hiyo ngano niuzie, ili niende nimtolee Mungu sacrifice, maana siwezi kumtolea Mungu sacrifice kwa kitu ambacho sijagharamikia. Unaona, Daudi anaenda kusimamisha mauti, anaenda kusimamisha vita ya Mungu, na anataka connection na Mungu. Sasa connection inatokananga na kulipa gharama. Sijui kama mnajua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona katika hiki kikapu Kuna sadaka unaweza toa na iwe tu ni kama umetupa. Sijui unanielewa? Unatoa tu juu zinatolewa. Na kuna watu wengi hawajui. Wakati wa matoleo hiyo ni ibada ingine inafaa kuheshimiwa. Haufai kushinda mkiimba nyimbo zingine. Sijui haufai kushinda hiyo wakati. Bwana asifiwe. Acha na yeye pastor, tulia tu. Ako sawa, utapitwa. Wako na mchungaji. Bwana asifiwe. Na ndio unakuta ya kwamba watu wengine wanapitwa na baraka nyingi. Maana umetoa tu hata usikii. Haijakuguza. Angepewa na Arauna for free, angemwambia Mungu si ndizo hizo. Lakini unajua kuna kitu kilifanyika. Alipolipa gharama, niko karibu kumaliza. Basi Daudi akampimia Arauna thamani ya mahali pale serikali sekeli 600 za dhahabu kwa uzani. Kisha Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, akamlinganisha Bwana. Naye akamwitikia kutoka mbinguni kwa moto juu ya madhabahu hiyo ya sadaka ya kuteketezwa. Bwana naye akamwamuru malaika, naye akaurudisha upanga wake alani mwake tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kumaanisha hata kama Daudi ameenda kwa Arauna kutafuta ng'ombe za kumtolea Mungu sacrifice, bado vita ya Mungu si ati imeisha. Lakini wakati Mungu alisikia manukato ya sadaka, akasikia, alishuka kutoka mbinguni kwa moto, akashuka katika ile sacrifice. Bwana asifiwe. Akamuitikia na moto. Daudi akajua nimekubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Upanga kule nao ukakosa kupigana tena. Bwana Yesu asifiwe. Je, angechagua kupigwa na wanadamu ingekuwaje? Angewapatia nini? Angechagua kukufa na njaa miaka 3, kungekuwaje? Lakini kuanguka mikononi mwa Bwana, kuna mambo mingi sana unaweza fanya. Mshaiona mwizi amekimbizwa akakimbia kanisani. Anaenda anakuta mchungaji, mimi nataka kuokoka. Mtu kama huyo huwa hauawi, na ukimshika umuue wewe uko na shida kubwa. Maana ameanguka mikononi mwa Bwana. Atamwadhibu Mungu mwenyewe, yeye mwenyewe atajua vile atadiru na yeye. Nyepu angalieni wagonjwa wote, walevi wote, wenye dhambi wote wanamkimbilianga Bwana. Na wanasema aje, mimi nimekuja nimekosa sana na nimekosa kabisa, nihurumie Mungu. Naye Mungu ni wa huruma nyingi, anawahurumia. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako.